Kumekuwa na push and pull kwa ODM kwamba ODM iko kwa serikali ama iko opposition. That has been the main contentious debate kwa ODM. Na niseme it is true the spokesperson wa ODM ni Secretary General, na amekuwa akisema ODM is not in the government, na nilikuwa na muunderstand mimi, though I'm not a member of ODM. Kama ODM iko kwa serikali na vile serikali hii imeshindwa kufanya kazi, msije mkaingia 2027 mtuambie ati mnaweza kuongoza nchi hii. Sifuna anawaambia ukweli kwamba mkiingia kwa serikali ambayo inaanguka ama imeanguka ama imeshindwa na kazi, it's going to take your name. Sifuna amekuwa akidefend ODM kwamba hakuna haja muingie kwa serikali ambayo imeshindwa na kazi, manake mtawezana na kufanya kazi na watu ambao hawaelewi kazi. Hivyo tu ndio amekuwa akiinsist. Jana mkubwa wa ODM Raila Odinga pronounced himself, alisema spokesperson wa ODM ni Sifuna, ni Sifuna, nobody else, not John Mbadi, not John Mbadi. John Mbadi ni labda awe spokesperson wa Ruto, maybe wa Ruto, but not wa ODM. So yeye alisema na akasema vile inavyostahili. Thank you so much, Bwana Raila Odinga, for making the records straight. The records is very straight now. Very, very straight. Who is the ODM spokesperson? Ni nani? Ukasema ukweli ni kwamba ni Sifuna, nobody else. The rest are imposters. Uliweka in black and white kwamba ni Sifuna, nobody else. The rest are imposters. Uliweka in black and white kwamba spokesperson ni none other than Sifuna mwenyewe. Yes. Na sisi tulifurahi sana kwa sababu tumekuwa tukisupport Sifuna kwamba yeye ndiye spokesperson wa ODM. Yes, we must talk about ODM even if we are not members, because huwa tunaipatia part of our taxes. So we are persons of interest kwa ODM. Yes, in fact we are supposed to be shareholders. Ile ilifanya mfukuza Gachagua ati amesema maneno ya shareholders. We are people of interest kwa sababu wanachukuanga pesa zetu. Lakini nyinyi mmekuwa mkiwa defended by Sifuna. Now, juzi, the other day, huko Migori, John Mbadi alisimama akasema, ukitaka kujua body language ya Raila Odinga, sikiza Junet Mohamed. Ukitaka kujua body language ya Raila Odinga, sikiza Oburu Odinga. Ukitaka kujua body language ya Raila Odinga, angalia mimi John Mbadi. Ile aibu uko nayo Mbadi, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unasema hayo maneno. Saa hizi shame on you, na usikie uaibika kabisa. Yes, aibika because kwanza umeshindwa na kazi. Ya pili, ulikuwa unaona Sifuna kama ni lesser human being or lesser member. Your boss Raila Amolo Odinga alisema ile kitu inasemekana na Mbadi ndio hiyo. Wewe kama unakula kwa serikali, don't fool Luos. Don't fool them. The way I said right here, nikasema mtu asiniambie mimi niko kwa serikali kwa sababu ya Kabogo, kwa sababu ya Lee Kinyanjui, ama kwa sababu ya Kagwe. Au they are individuals working for this failed government. Wanafanyia hii serikali ambayo imeshindwa na kazi. Na hivyo basi hufai kuja kuniambia kwamba mimi niko kwa serikali. Mimi siko kwa serikali. Don't tell Jaluos kwamba wako kwa serikali. They are not. They are not in government. Don't fool them. Wewe ulienda huko na chopa. Na nashangaa wewe na Wadai, kila mtu anaenda na chopa yake. Na mnatoka Nairobi pamoja, mnarudi pamoja. Hiyo opulence, kila mtu aonekane na ndege yake, helicopter. Na msituambie mnalilia serikali, mnalilia wanyonge. Wanyonge ni akina nani wao mnalilia ama mnafanyia kazi? Kama mwezi kuona kwenda kutumia ndege moja ndio kitu ya maana, kila mtu anaenda na ndege yake, helicopter yake, ndio ubebe labda bibi yako ama uende kuwa shujaa. You are equally very very useless guys. Hamtusaidii, hamsaidii nchi, mnacheza tu siasa. John Mbadi, wewe unacheza tu siasa na wacha kutuambia ulikuwa usiku umekaa Amerika hata kukaa 1 year. Hakuna kitu unaambia watu unawasaidia. Unatusaidia sisi hatuna pesa kwa mfuko, na unafaa kufanya environment iwe friendly, sisi tujifanyie kazi tuweze kupata pesa. Wafanye kazi mataxes kwa wingi, kila kitu tax, tax, tax. Alafu tuambie una Sifuna, simama na huo msimamo, wacha usumbukize ODM kwa shida ya kusemekana they cannot govern because this is a failed government. They can do nothing about it. Ni watu wameshindwa na kazi wote, from top to down there, or from down to top. It's a failed government, failed system, failed, imeshindwa na kazi yote, hakuna, imeshindwa. So na kama kuna miradi fulani hatuioni, labda iko in your heads you people, hiyo miradi haipo, na sisi hatupo na miradi yoyote, hatuoni anything. So John Mbadi, jua Sifuna ako sawa. Ilithibitishwa na Raila Amolo Odinga. Thank you.